Australia imeisitisha visa ya nyota wa mchezo wa tennis duniani Novak Djokovic kwa mara ya pili katika mgogoro kuhusiana na haki ya kusalia nchini humo akiwa hajapewa chanjo ya Covid. Kwa mujibu wa sheria za sasa za Australia, wageni wote wanaowasili wanapaswa kuwa wamechanjwa, kitu ambacho mchezaji huyo hajafanya. Uamuzi huo unamaanisha kuwa anatakiwa kutimuliwa nchini humo na visa yake ya kuingia Australia kufungiwa kwa miaka 3. Hata hivyo, raia huyo wa Serbia mwenye miaka 34 anaweza kuendelea kupambana kisheria ili abakie nchini humo. Mchezaji huyo nambari 1 duniani kwa wanaume katika mchezo wa tennis amepangwa kucheza kwenye michuano ya Australian Open inayotarajiwa kuanza Jumatatu ijayo. Waziri wa uhamiaji wa nchini humo Alex Hawke amesema ametumia madaraka yake kusitisha visa hiyo kwa kila anachodai ni kwa maslahi ya umma na tahadhari za kiafya. Waziri Mkuu Scott Morrison amesema uamuzi huo umekuja baada ya serikali kufikiria kwa umakini. Djokovic atakutana na maafisa wa uhamiaji huko Melbourne Jumamosi asubuhi na Ijumaa hii ataruhusiwa kukaa kwenye hoteli aliyofikia. Hata hivyo, baadhi ya mashirika ya habari nchini humo yamedai kuwa anaweza kuhamishiwa kwenye hoteli maalumu ya uhamiaji. Bingwa huyo wa mara 9 wa Australian Open alikuwa anatarajiwa kutetea ubingwa wake wiki ijayo, ambapo kama atashinda itamfanya kuwa mchezaji wa tennis wa kiume mwenye mafanikio zaidi katika historia, akiwa na rekodi ya ubingwa mara 21 wa Grand Slam.